Kajala amechora tattoo kwa mara nyingine tena kwenye mwili wake yenye herufi ya jina la Harmonize. Kwa mara nyingine tena ameamua kurejesha ule upendo ambao aliufanya mwaka mmoja uliopita baada ya kujichora tattoo yeye na Harmonize kwenye shingo zao. Na baada ya kuachana bwana, Harmonize yeye alikwenda kuongeza maneno yakaleta maana ya record label yake ya Konde Gang Music Record Label, lakini kwa upande wa Kajala alikwenda kuibadilisha na ikawa ua. Sasa kwa mara nyingine tena amechora tattoo. Watu wanauliza, Dakei, sasa hivi umejitoa miguu yote miwili kwamba hakuna lolote ambalo litatokea hapo katikati, kwa sababu kipindi kile ulibadilisha ikawa ua. Safari hii utabadilisha itakuwa nini? Safari hii bwana, kwanza amechora ni kadogo. Nadhani hata kama likitokea la kutokea haitomsumbua, atakisugua tu kidole na kitaweza kuwa sawa. Amechora kwenye mkono wake wa kushoto, ni kidole cha pili kutoka kwenye kale ka kidole kadogo. Umeona? Amechora herufi ya R akimaanisha Rajab, kwa sababu tunafahamu Harmonize jina lake kamili la kwenye vyeti anaitwa Rajab. Kwa hiyo Kajala ameamua kwenda kuchora tattoo kwa mara nyingine tena. Nadhani sijui wao huwa wanaamini upendo unaongezeka pale ambapo unamchora mtu, na imani hivyo, si unajua kila mtu ana namna yake ya kutafsiri upendo. Kwa hiyo yeye kwa mara nyingine tena amekwenda kuchora tattoo hiyo na ameweka herufi R akimaanisha mume wake mtarajiwa Mr. Rajab. Najua kwa sasa hivi wapo katika hatua kubwa sana, ni mtu na mchumba wake, na tulikwisha ambiwa muda wowote tutarajie kuona wakifunga ndoa. Kwa hiyo kwa sasa hivi no doubt labda hakuna baya ambalo litatokea, na siku zote unapokuwa upo kwenye mapenzi huwezi kuombea baya, ile tu mitihani ya hapa na pale ambapo inatokea ndio mambo yanakuwa yanaparaganyika. Lakini kwa sasa hivi ukiulizwa hapo ulipo kwamba Tanzania ni kapo gani ambayo iko trending na watu wanaipenda na kuikubali, nadhani kwenye kapo za wasanii hii itakuwa ni namba moja ambayo sasa hivi imekuwa kihit kweli kweli na watu wanaipenda, ina trend kweli kweli. Sasa yeye ameamua kujitosa kwa mara nyingine tena na kwenda kuchora tattoo hiyo kwenye mwili wake. Hajaishia hapo tu, ametuahidi kwa sasa hivi yani tusimtambue kama kabila lake ambalo tulikuwa tukilitambua huko nyuma. Kwa sasa yeye ni Makonde. Yani msimchukulie kwamba yeye ni Mnyamwezi, kwa sababu Kajala asili yake ni Unyamwezini. Kwa msimchukulie ni Mnyamwezi Msukuma, yeye sasa hivi ni Makonde. Aliandika kupitia Insta story yake ambapo kuna memes inasema kwamba kwa jinsi ninavyompenda sio dini tu, hata kabila nitabadilisha. Yeye akaenda kuandika, kuna ndugu yake ambaye alimtagi pale akamwambia kwamba mimi ni Mmakonde ujue, akimaanisha kwamba yeye sio Mnyamwezi tena, yeye ni Mmakonde. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo Harmonize anamchanganya huyu dada jamani, yani huba limekolea kweli kweli. Ameamua kuchora tattoo kwa mara nyingine, lakini pia ametuambia hata kabila lake kwa sasa ni Makonde. Kwa hiyo wale watu ambao mlikuwa mnajiuliza kabila la Kajala kwa sasa hivi, kaeni mkijua tu ni Makonde, ila kwa sababu huwa ana ile tattoo ya hapa kwenye kitovu, watu huwa wanahisi ni michirizi. Ile sio michirizi bwana, ile huwa ni tattoo yake bwana. Mwanzoni kabisa ile picha ina trend, watu wakawa wanajua ni michirizi, wakawa wanamwambia mbona wewe unashinda jimu, unajua sijui skincare nini nini, unakuwaje na stretch mark? Kumbe bwana, ile ni tattoo aliichora kwa njia ile. Kwa hiyo imeongezeka nyingine tena kwenye mkono wa kushoto yenye herufi R akimaanisha Rajab. Watu wakawa wanauliza ikitokea sasa la kutokea likatokea, safari hii utabadilisha ikawe nani? Kuna mtu mmoja amenichekesha akaniambia ataweka Arakeli.